Iweke mwanangu, iweke.
Kama na jamaa wa Zanzibar wale Simba na Yanga wanapiga mapipa yale.
Vipi kafunga bonge la goli hapo.
Safi kazi kweli. Lazima ninge trending na matiro ba. Nani na sauti na anakwenda pale sasa. Huyu ni captain wa Temeke, manispaa ya Temeke. Anamwangalia kipa vizuri pale, anapiga kamba, kipa kadanganya. Mwembuzi ndio tangaza. Anakosa hapo penalti ya kwanza kwa upande wa wanakosa hawa.
Huyu anaenda kabisa. Bwana Marco Mzumbe, chambua penalti ya namna gani ile?
Ni moja kati ya penalti ambayo imepigwa katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Najiuliza mpigaji wa penalti kwa nini amemlenga golikipa wakati kuna pande zote mbili ziko wazi.
Wakati goli lote kubwa.
Goli kubwa kweli kweli.
Kampa kipa au kaonga?
Kuna stori moja wakati niko mtoto nilikuwa nacheka sana, niliona kwa Rivaldo wa Barcelona.
Ndio.
Alimpigia golikipa, golikipa karuka pembeni kapita huku, nikasema yule kipa mjinga kweli yani.
Wewe ukajaribu.
Kumbe ndio utamaduni wake. Enzi zangu nimeshinda sana penalti.
Mlingo achambua.
Namna gani bana nakosa.
Kwa kweli. Sasa hivi arekodi penalti tena. Sasa hivi arekodi tena. Kati tumeelewa tumekubaliana arekodi penalti, sasa hivi arekodi tena penalti.
Yule pale umeona ile? Kachukua shughuli imeisha yule pale. Maliza ile ndo mbaya. Ile ndo mbaya. Umeona mshikaji? Ile ndo mbaya. Unapiga level pale. Ile mwacha kipa lawama.
Ngoja huyu ashinde, alafu uone huyu.
Sasa
Ndio maana penalti mbaya ya huyo.
Kule ni mbaya safari hii. Kwa sababu yule ndo anaamua mechi. Bado
Huyu endelee, yule pale.
Yule ndo anaamua mechi.
Unaona sasa?
Sasa penalti.